Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo, wanahabari wanapolengwa jamii kwa ujumla inalipia gharama, asema katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Maisha ya wakulima na wafanyakazi yameendelea kupata pigo kubwa kutokana na janga linaloendelea la nzige nchini Yemen. Leo mashinani tutasikia namna mradi wa R4D, yaani barabara kwa ajili ya maendeleo, ulivyobadili maisha ya wakazi nchini Timor Leste. Karibu. Naam, ni Jumatatu ya Novemba 2 mwaka 2020, siku ya kimataifa ya kutokomeza ukwepaji wa sheria kwa uhalifu dhidi ya wanahabari. Nami ni Arnold Kanda na kukaribisha kwenye habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kupitia ujumbe wake aliotoa hii leo mjini New York, Marekani kuhusu siku ya leo ya kimataifa ya kutokomeza ukwepaji wa sheria kwa uhalifu dhidi ya wanahabari, amesema katika siku ya mwaka huu dunia, vikiwemo vyombo vya habari pamoja na changamoto nyingine, vimekabiliwa na mtihani mpya kabisa ambao ni janga la corona au COVID-19. Jason Nyakundi na taarifa kamili.
Bwana Guterres amesema janga la COVID-19 limeonyesha hatari mpya kwa waandishi wa habari, wafanyikazi wa vyombo vya habari. Hata idadi ya mashambulio juu ya usalama wao wa mwili yameongezeka. Kulikuwa na mashambulio yasiyopungua 21 kwa waandishi wa habari walioshughulikia maandamano katika nusu ya kwanza ya mwaka huu wa 2020, ambayo ni sawa na idadi ya mashambulio kama hayo katika mwaka mzima wa 2017. Pia kumekuwa na vikwazo vya ziada kwa kazi ya waandishi wa habari pamoja na vitisho vya mashtaka, kukamatwa, kufungwa, kunyimwa upatikanaji wa uandishi wa habari na kushindwa kuchunguza na kushtaki uhalifu dhidi yao. Wanahabari wanapolengwa, jamii kwa ujumla inalipia gharama. Ikiwa hatutawalinda waandishi wa habari, uwezo wetu wa kukaa na habari na kufanya maamuzi yanayotegemea ushahidi utakuwa umezuiliwa sana. Wakati waandishi wa habari hawawezi kufanya kazi zao kwa usalama, tunapoteza ulinzi muhimu dhidi ya janga la habari potofu na habari mbaya ambazo zimeenea mtandaoni, amenukuliwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Bwana Guterres amesema habari zinazoegemea ukweli na uchambuzi hutegemea ulinzi na usalama wa waandishi wa habari wanaofanya ripoti huru iliyojikita katika kanuni ya msingi, uandishi wa habari bila uoga au upendeleo. Wakati ulimwengu unapambana na janga la COVID-19, narudia wito wangu wa kuwa na vyombo vya habari huru ambavyo vinaweza kuchukua jukumu muhimu katika amani, haki, maendeleo endelevu na haki za binadamu. Naye mkurugenzi mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la elimu, sayansi na utamaduni UNESCO, Audrey Azoulay, amesema kutokana na hali hiyo dhidi ya vyombo vya habari, mataifa yana jukumu la kuwalinda wanahabari na kuhakikisha kuwa watekelezaji wa uhalifu dhidi ya waandishi wa habari wanawajibishwa. Azoulay amesema jukumu moja muhimu la waandishi wa habari ni kufichua ukweli kwa waandishi wa habari wengi sana. Hata hivyo, kusema ukweli huja na gharama. Ukweli na mamlaka haviendani kila wakati, huku akitoa takwimu zinazoonyesha kati ya mwaka 2010 na 2019 karibu waandishi wa habari 900 waliuawa wakati wakifanya kazi yao, zaidi ya 150 katika miaka miwili iliyopita pekee. Wengi wamepoteza maisha yao wakati wa kufuatilia mizozo, lakini zaidi wanauawa nje ya mazingira ya mizozo wakati wakichunguza masuala kama ufisadi, usafirishaji haramu, makosa ya kisiasa, ukiukaji wa haki za binadamu na masuala ya mazingira.
Nchini Kenya, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF kwa kushirikiana na serikali ya Japan limechukua hatua kuhakikisha wanafunzi wanaorejea shuleni wanakuwa salama dhidi ya ugonjwa wa virusi vya corona au COVID-19. Assumpta Massoi na maelezo zaidi.
Katika shule ya msingi ya Roysambu kwenye mji mkuu wa Kenya, Nairobi, wanafunzi wakiwa wananawa mikono, ikiwa ni miongoni mwa hatua zilizochukuliwa na UNICEF za kuhakikisha kwamba kuna uwepo wa maji safi, sabuni na huduma za kujisafi katika shule. Nelius Njoroge ambaye ni mwalimu mkuu wa shule hii amesema wamepatiwa matangi 7 ya kuhifadhia maji pamoja na kusaidia wanafunzi pindi waliporejea tena shuleni tarehe 12 mwezi uliopita wa Oktoba.
We received bar soap as well.
Tumepokea pia sabuni kwa kutambua kuwa tuko eneo lenye uhaba wa maji, huwa tunateka maji na kujaza kwenye matangi, na kwamba siku 4 ambazo tumekuwa tumefungua, wanafunzi 550 hawajawa na tatizo la kunawa mikono.
And having in mind that we are in a location where water has been a short scarce, we normally fetch water and put in those tanks with hand washing.
Kwa wanafunzi kurejea shuleni kumekuwa ni jambo jema kwao, wakisema wanaona wamekuwa nyumbani muda mrefu mno kiasi cha kuweza kusahau waliojifunza muhula uliopita.
Prudence Chege ni mwanafunzi wa darasa la 8 na
I think we're safer here than at home, because at home we are in touch with a lot of people out there, our friends, our families, we go visit every now and then since lockdown has been open.
anasema naona tuko salama zaidi hapa shuleni kuliko nyumbani, kwa kuwa nyumbani tunachangamana na watu wengi, familia zetu na marafiki tunaowatembelea tangu vizuizi vya kutembea vilipoondolewa, na pia shuleni tunazingatia kanuni za kujikinga.
So I think we're safer in school than at home because we are observing the measures.
Idadi ya wanafunzi darasani imepunguzwa na wanafunzi wanaketi kwa umbali unaotakiwa, wanavalia barakoa, pia kuna maeneo ya kunawa mikono na wanatumia hata dawa za kutakasa mikono. Mahbub Bwaja, mkuu wa masuala ya kujisafi WASH UNICEF Kenya, anasema wanasaidia Wizara ya Elimu Kenya katika kuhakikisha watoto wanarejea salama shuleni.
We realized that it is very important for children to go back to school.
Tulibaini ni muhimu watoto wakarejea shuleni sasa, kwa kuwa kama sio sasa basi hawataweza kurejea kabisa, hususan walio hatarini zaidi.
If they don't go now, they may never go back, particularly the most vulnerable children.
Ili kusaidia huduma za kinga shuleni, UNICEF inapeleka kiasi kikubwa cha sabuni na huduma za kunawa mikono kwa shule kwenye kaunti zote nchini Kenya, pamoja na barakoa za kutumia tena na tena kwa wanafunzi.
In order to support the infection prevention in schools, UNICEF is procuring large amount of hand washing places and soap for our schools. In addition to this, we are procuring reusable masks for students in schools.
Na punde katika mashinani tutasikia kutoka kwake Adelina ambaye ameshiriki mradi wa shirika la kazi duniani ILO wa kukarabati barabara. Baki nasi.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza vile vile kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kanda, tunasonga mbele. Maisha ya wakulima na wafanyakazi yameendelea kupata pigo kubwa kutokana na janga linaloendelea la nzige nchini Yemen, ambao wamesambaratisha mazao, malisho ya mifugo na kuongeza shinikizo kwa maelfu ya watu ambao tayari wamechoshwa na miaka ya vita vinavyoendelea nchini humo, limesema shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa FAO. Grace Kaneiya na taarifa zaidi.
Katika kijiji cha Harib, jimbo la Maarin nchini Yemen, mkulima na mfugaji Musaid Mubarak Ali Al-Gunaimi akitembelea shamba lake kuangalia uharibifu uliofanywa na nzige hao wa jangwani, anasema wameshambulia mazao yote wakulima kuanzia matunda, vitunguu, ufuta, mpunga na hata mitende na kusababisha hasara kubwa. Na kana kwamba hilo halitoshi,
الأضرار
Makundi ya nzige hao yameshambulia mashamba na kumaliza mazao yote, na sasa kilichosalia yatakula chakula cha mifugo ambacho tunatumia kulisha kondoo wetu.
الجلب هذه كلها.
FAO inasema imekuwa ikisaidia Wizara ya Kilimo na Umwagiliaji ya Yemen kupambana na nzige hao wa jangwani kwa operesheni mbalimbali ikiwemo za kiufundi na mafunzo kwa timu za mashinani. Lakini maeneo yaliyoathirika ni mengi. Hussein Mohamed Abdullahi Al-Zubaid ni mkulima kutoka jimbo la Tarim, anasema
الرسالة نقول ما قصرتوا وجزاكم الله خير وجيتوا وشفت استجابة فاو نداء الشعب، والله كلهم يصحون.
Nzige wamekula kila kitu ndani ya siku 4 na hawakuacha chochote isipokuwa vijiti.
msaada wa FAO ni pamoja na zaidi ya lita 14,850 za dawa za kuulia wadudu na mafunzo kwa watu 393 ambao watahusika na masuala ya afya, usalama na mazingira wakikabiliana na nzige hao. Msaada ambao umepokelewa kwa mikono miwili na wakulima na wafugaji wa Yemen, kama anavyosema mkurugenzi mkuu wa kituo cha ulinzi wa mazao na wakulima Yasir Mohamed Saleh Ali.
وصولة الدعم المادي.
Tumeathirika sana kwa kukosa uwezekano na msaada wa fedha. Hata hivyo, tunashukuru FAO kwa juhudi zake na kituo cha ulinzi wa mazao na wakulima kwa kuwezesha zoezi hili. Mungu akijalia, tutaanza jukumu na kusaidia tuwezavyo. Bado tunahitaji timu ya watu zaidi kwa sababu hatujaweza kushughulikia eneo lote, sababu tuna magari mawili tu hapa na moja ni ya kufanya ukaguzi.
ما قدرنا نغطي المنطقة كامل.
Kwa mujibu wa FAO, kutokana na vita, sio maeneo yote yanayoweza kufikiwa na msaada kwa sababu ya usalama, hali ambayo inawapa nzige fursa ya kuzaliana na kuongezeka na hivyo kuongeza shinikizo kwa wakulima na wafugaji nchini humo.
Na sasa tuelekee mashinani, tuungane na Adelina da Silva ambaye anafanya kazi kupitia mradi wa shirika la kazi duniani ILO wa kukarabati barabara.
Hau nia serviço mak hanesan taka estrada kuak, hamoos valeta, lere du'ut no seluk-seluk tan.
Majukumu yangu ni pamoja na kufukia mashimo barabarani, kusafisha mifereji, kukata nyasi kandoni mwa barabara na majukumu mengine kama inavyotakikana.
Nu'udar feto hau contente bele participa iha serviço ida ne'e. Serviço ne'e importante tebes mai hau atu suporta família no sai hanesan experiência foun ida mai hau.
Ninajivunia kuweza kushiriki katika kazi hii. Kazi hii ni muhimu kwangu kuweza kusaidia familia yangu na ni fursa mpya kwangu. Ninapenda kazi hii kwa sababu ninajifunza kufanya kazi na wengine licha ya kutoka sehemu tofauti.
Hau gosta loos serviço ida ne'e tamba bele hau nia alin sira nia escola. Estrada ne'ebé mak halo daudau importante tamba durante tinan barak comunidade sira inclui hau nia aman difícil tebes atu acesso ba iha mercado, hospital no escola.
Ninafurahi kwa sababu kipato kinaniwezesha kusaidia ndugu zangu kuwalipia karo ya shule. Barabara hii ni muhimu sana kwa jamii kwa sababu kwa miaka mingi jamii ikiwemo familia yangu tumekuwa tukiteseka kufika sokoni, kwenye vituo vya afya na shule.
Hau nia mehi ba futuro, hau hakarak hau nia alin sira bele continua sira nia estudo to remata no hetan sucesso.
Ndoto yangu ni kusaidia wadogo zangu wamalize shule na kupata mafanikio katika siku zijazo.
Naam, shukran Adelina da Silva kwa ujumbe huo. Nami napata fursa ya kukunja jamvi la habari za UN hii leo. Tukutane tena kesho kwa habari zingine, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu habari za UN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kanda nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.